Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA limesema kwamba watalii 550 wanataraji kuwasili nchini kwa nyakati tofauti, huku Agosti 2, 2021 watalii 150 wakitaraji kuingia nchini. Akizungumza na waandishi wa habari, Kamishna Mwandamizi wa Uhifadhi na Mawasiliano kutoka Hifadhi za Taifa TANAPA Pascal Shelutete amesema watalii hao wataingia kwa nyakati tofauti, ambapo watakamilisha idadi ya watalii 550 ambao watakaoingia nchini na kutembelea hifadhi za taifa zilizoko kaskazini mwa Tanzania.
Tanzania tumekuwa tukifanya jitihada kubwa sana za kutangaza utalii kwenye masoko mapya, na mojawapo ya masoko mapya ni soko la Israel ambalo linakuwa kwa kasi kubwa sana. Katika masoko ambayo yanatupa matumaini katika swala zima la kuongeza idadi ya watalii Tanzania ni soko la Israel. Tumefanya jitihada kubwa sana za kujitangaza kule, kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii vinavyopatikana Tanzania kwenye soko la Israel. Na niseme tu kwamba mwitikio umekuwa ni mkubwa sana katika kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita. Mtakumbuka takriban mwaka jana pekee 2021, 2020 tulipokea zaidi ya watalii kutoka Israel zaidi ya watalii 1000 kwenye mwaka 2020. Na mwaka huu wa 2021, na kimsingi ndio lengo kubwa la press conference ya asubuhi, ni kwamba tunatarajia kupokea watalii wengi zaidi kutoka nchini Israel. Na kwa kuanzia kesho siku ya Jumatatu tarehe 2, tutaanza kupokea makundi ya watalii kutoka Israel wapatao 550 katika kipindi cha kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 16. Jumla ya watalii 550 kutoka Israel wanatarajiwa kuwasili nchini Tanzania. Na kwa kesho tutaanza na kundi la watalii 150 ambao watawasili KIA, na hawa wanakuja kwa ajili ya kutembelea vivutio mbalimbali vinavyopatikana kwenye hifadhi za taifa zilizoko kaskazini mwa Tanzania, lakini pamoja na eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo tunatarajia watalii hawa watafika kesho alfajiri na watakuja na ndege binafsi kabisa kutoka Tel Aviv ambayo itakuja moja kwa moja hadi uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro. Tutakuwa na hafla fupi ya kuwapokea kesho alfajiri na kuwakaribisha rasmi Tanzania, na kwamba eneo hili au nchi hii ni salama kabisa kwa shughuli za utalii. Na niseme kwamba ongezeko hili kama nilivyosema awali la watalii kutoka Israel linachangiwa takribani na mambo mawili matatu. La kwanza ni hizo juhudi za kutangaza utalii kwenye soko la Israel, lakini la pili, ongezeko kubwa hili la watalii linatokana sasa na nchi yetu kwa sasa jinsi gani ambavyo tunakabiliana na changamoto hii ya uviko. Kama ambavyo mnafahamu, serikali ya awamu ya sita sasa imeamua kufanya kazi pamoja na ulimwengu, na kama ambavyo mnafahamu tunazingatia kanuni, miongozo mbalimbali ya mashirika ya afya ya kimataifa kama WHO. Kwa hiyo kanuni zote zile za kuhakikisha kwamba tunajihadhari, tunaendelea kufanya shughuli za utalii, lakini pasipo kukiuka taratibu za kupambana na janga la uviko 19 tunazizingatia. Na taratibu zote hizi zinazingatiwa kuanzia kwenye wanaposafiri angani, lakini kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro kesho, taratibu mbalimbali hasa kwa ugeni kama huu zimechukuliwa kuhakikisha kwamba hayatokei madhara yoyote. Lakini kwenye hifadhi za taifa kama ambavyo tunafahamu, siku zote tangu janga hili limetokea, tumechukua kila aina ya tahadhari kuhakikisha kwamba wageni wetu wanaendelea kutembelea hifadhi za taifa na wanaendelea kuwa salama bila kupata madhara yoyote wawapo nchini kwenye maeneo ya hifadhi za taifa, hususan katika swala zima la janga la uviko 19. Lakini kwa nini tunapata watalii wengi vile vile kutoka nchini Israel? Swala la tatu ni kwa sababu tangu tumefungua ubalozi wetu nchini Israel, Tel Aviv, umekuwa na mchango mkubwa sana katika kutuletea watalii, na mtaona hata kesho kundi tunalolipokea kesho litakuwa limeambatana na baadhi ya maafisa ubalozi kuhakikisha kwamba taratibu zote za kuwapokea wageni hawa kutoka Israeli zinaendelea kuwa salama bila kuathiri jambo lolote lile. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba katika kipindi cha wiki mbili zinazokuja kuanzia kesho tutapokea makundi Kubwa ya watalii kutoka nchini Israeli, takriban watalii 550. Na huu sio mwisho, ni kwanza hili ndio kundi la kwanza ambalo limeanza, lakini tunatarajia baada ya hizi wiki mbili tatu, mwezi wa 9 na wa 10 vile vile tutapokea makundi mengine makubwa zaidi, zaidi na zaidi.